Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta vitatu tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki zake. Mashabiki wa Zari the Boss Lady wameweza kumfuata mwanadada Zari the Boss Lady wakianza kumwambia baadhi ya vitu ambavyo wao hawajavipenda, hasa hasa kile kitendo cha yule mwanamke ambaye alimfuata Diamond na kuanza kukisi naye na kuanza kukiss. Lakini Zari amejitahidi sana kujibu, lakini pia anawaambia kwamba yeye sasa hivi hana shida, mwenye shida amefika hapa akisema kwamba mwenye shida sio mimi, ila mwenye shida ni Zuchu, kwa sababu mwanaume wake ndo yuko hivyo. Just imagine. Kwa Zari anamjua Diamond kabisa kwamba huyu mwanaume hawezi kubadilika tabia yake. Huyu mwanaume hawezi kubadilika tabia yake. Na anasema kwamba yeye sasa hivi hamzungumzii Diamond kwa chochote. Hamzungumzii Diamond kwa chochote kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana tabia yake haiwezi kubadilika. Anasema Diamond ni tatizo, Diamond ni tatizo, ni mwanaume anasema kwamba mwanaume hawezi kukaa na kuanza kuongea ongea sana. Anasema kwamba kwa sababu yeye tayari ashakuwa na maisha yake mengine, anamwacha kama alivyo Diamond na wala hawezi kupigana wale wanawake. Amemzungumzia pale Fantana, lakini pia yule Nadia hawezi kufikia hatua akaanza kuombezana na wale wanawake kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond ndio yuko hivyo. Diamond ndio yuko hivyo na wala hawezi kukubali kupoteza utu wake kwa sababu eti ya Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye yuko hivyo hivyo siku zote. Huyu hapa kwanza ngoja akamwambia kwamba hii ni best reality show Afrika nzima. Zari akasema kwamba fact. Huyu wa pili akasema kwamba Diamond ndo mwanaume pekee ambaye anakustahili wewe Zari the Boss Lady. Lakini Zari akasema kwamba akatoa macho kwa kushangaa. Lakini wa pili huyu mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady nimeweza kuangalia, nimeangalia yote mwanzo mwisho. Siku zote wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, ambaye unajua kujibeba mwenyewe. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni kushauri. Naomba umwazibu au uonyeshe jeuri yule mwanamke ambaye amekuonyeshea, ameshindwa kukuheshimu mbele ya Diamond Platnumz. Kwamba she overstepped her boundary na Diamond, yani kikweli amevuka mipaka. Ni kikweli ningekuwa ni mimi ningekata urafiki naye kabisa. Yani siwezi kabisa kuendelea na mtu kama huyo. Halafu by the way, Diamond pia sio mtu ambaye ni mzuri kwako, ni mtu ambaye anataka kukuaibisha kila siku. Cha msingi pia kata boundary na Diamond pia, kwa sababu tayari upo na mtu wako mwingine. Zari akaja akapost, akacomment, akamjibu kwa kumpigia makofi kwamba ujumbe mzuri sana, akimwambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye you are a woman of grace and class, kwa hiyo usibabaike na mwanaume yoyote. Waweza kwamba ana need a healing. Waweza kwamba he said invite everyone. He didn't say don't invite Andile. Waweza kwamba huyu akamwambia kwamba Diamond ndio tatizo. Huyu akasema kwamba amemwambia kwamba second in the peak. Kikweli hapa ya pili season 2 ni ya moto kweli kweli. Anasema kwamba Zari Diamond relationship kwa kweli mimi naipenda. Like she doesn't understand why two people are cooperating. Yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya vile mbele yako ameonyesha kutokuheshimu. Ameonyesha kutokuheshimu. She really ni mwanamke pia kama wewe, lakini hajaonyesha nidhamu kwako. Lakini hajui nini maana ya co-parenting. Anaongea vitu vingine ambavyo wala havina maana. Zari akamwambia kwamba Diamond ndo tatizo. A man can't be running his mouth like that. Asema that's where it started. Diamond kwa anaongea ongea, ndio maana wale wanawake wengine wamepata nguvu ya kuanza kuniongelea mimi, ni kwa sababu Diamond pia anaongea sana. Mwanaume kama mwanaume huwezi kukaa na kuongea mambo kama hayo. Huyo akamwambia kwamba huyu mwingine akaja akamwambia kwamba Zari akasema kwamba amesemaje hapa namna gani vipi, mbona imepotea comment. Wasa kwamba Annie shouldn't bring her marriage wahala again. We love you Mama T. Wasa kwamba Zari said clear Diamond has never forgotten you, hajawahi kukusahau hata siku moja. Asema you were just the best for him. Wewe ulikuwa ni bora kwake. He is lying to Fantana. Sasa hivi anamdanganya Fantana. Lakini lengo lake anachotaka Diamond ni kumvua Yule mdada, anamdanganya yule mdada ambaye alikuwa na kiss naye. Diamond anafanya yote hivyo kumdanganya ili awe siku moja aje amvue, lakini Diamond ukweli ni kwamba alikuwa anakupenda wewe. Sasa kwamba issue sio kwamba getting her pants sio tatizo, is not my problem, sio tatizo langu, ni tatizo la Zuchu. Kumvua huyo binti huyo Fantana ambaye alikuwa na kiss naye si shida zangu tena, ila ni shida za Zuchu. My problem, why he running his mouth about me, ni kwa nini anaendelea kuniongelea mimi. Kwa Diamond kuendelea kumuongelea Zari, Zari hapendi, umwache. Yaani kama wewe unaendelea kuwavua wadada wengine, unataka kuwatumia wengine, wewe endelea tu kuwavua, lakini sio kumzungumzia Zari kwa chochote. Wasema good woman loves bad boys. Zari wewe ni moto kweli kweli. Asema kwamba guys, let's be honest. When we're talking young, famous and African, we're talking about Zari and Diamond. This girl is literally the Ugandan source, baby. Zari, Uganda loves you so much. Wasema kwamba you Diamond is still so mad about Andile. Zari akamwambia kwamba he needs chill pills. Wasema kwamba I finished this the season just now. I don't know what to say, but Zari said it's time to teach Diamond a lesson cause he messed up so bad. Anaumia kwelikweli kukosa wewe pia, yaani inabidi umfundishe kwamba inabidi muishije. Wasi kwamba I pissed like why you let that girl disrespect you like that, my queen, I wanna fight right now. Kwa nini umemwacha mwanamke akakuonyeshea dharau kiasi hicho? Natamani kugombana. So kwamba he couldn't I say asingeweza kutrain wala kuongelewa akasikika bila kunizungumzia mimi. Zari mama, Zari mama, you are the best mama, a beautiful, a better star. But this is not Mama T. Toka tu mapema kama mwenzako Bonang. You are a brand mama and you have given them enough exposure. Enough is enough jamani, jitoe kwenye hii show yao, achana nayo kabisa, inaonekana inakuchafua tu pia. Nasema keep your hand up. Beautiful Diamond was so wrong talking about you to that smash and the passy little girl. Although her attitude is young, she looks like she is in her mind, so she need to stop. Kikweli Diamond anakosea sana. Zari akasema kwamba kabisa umeongea fact. Unaona Zari anaumia kwelikweli pia. Inaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa. Wanasema kwamba kukupenda sana na kukubali kwa kila hatua ya maisha yako. I love you Zari. Zarina anakupenda wewe dada mpambanaji kwelikweli. Zari anakupenda. Pata mapenzi kutoka kwangu. I really love you so much my queen. Wewe ni bora kwangu siku zote, nitakupenda na kukubali zaidi na zaidi. Chii, ni hatari.